Ile umepata nafasi ya kuiona siku ya leo, umepata nafasi ya kuingia kwenye majira haya, umepata nafasi labda ya kuona mwezi mwingine ama ya kupiga hatua na kuingia kwenye majira mengine. Manake Mungu mwenyewe amekuchagua. Mungu mwenyewe amekuchagua. Wakati mwingine tumekuwa tukidhani tunaenda ama tunaweza tukatembea kwa mawazo yetu, tukatembea kwa fikra zetu, labda tunadhani na kujifikiria ya kwamba sisi ndo tulivyo, yani tunaenda tu wenyewe wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunasahau ya kwamba kuna mkono wa Mungu ambao unatuweka mahali, kuna mkono wa Mungu ambao unatuhifadhi mahali, kuna mkono wa Mungu ambao unatusogeza mahali. Yohana 15:16, Biblia yangu inaniambia sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Unanielewa? Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Katika hili andiko kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuvizingatia vinavyopatikana ndani ya hili andiko. Vinavyopatikana ndani ya hili andiko. Ukitaka kuelewa Biblia ama ukitaka kuelewa maandiko, nimekuwa nikikueleza hivi, jitahidi sana kwenye usomaji wako kilichoandikwa kilivyoandikwa. Unaposoma zingatia kile kilichoandikwa namna kilivyoandikwa. Okay, kati ya pointi ambazo unaweza ukazichukua siku ya leo, nimekwambia nina dakika kadhaa. Kati ya pointi ambazo unaweza ukazichukua leo, kwanza unatakiwa uzingatie ya kwamba umechaguliwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi. Maanake kitu cha kuchukua hapa ni kwamba umechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia ni kwamba umewekwa ulipo kwa kazi maalum. Jambo la tatu unalotakiwa kulichukua kwenye pointi hii ni kwamba udhihirisho wa matokeo ya uwepo wako. Kuna vitu vinatakiwa vionekane kwenye uwepo wako. Hautakiwi kuwa sehemu na hauna matokeo. Hautakiwi kuwa mahali na hauna matokeo. Lazima kuwe kuna matokeo ya mahali ulipo. Mahali ulipo, na kama Mungu amekuweka hapo, lazima kuwe kuna matunda ambayo yanadhihirisha ya kwamba umewekwa hapo na Mungu na upo hapo kwa kazi maalum. Na ndio maana tunaona udhihirisho kwenye pointi ya tatu. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia ni kuwa na uhakika wa kuomba na kupokea. Ndio maana kwenye mistari ya mwisho, Yohana 15:16, mistari ya mwisho anasema ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Manake tunapata uhakika wa kuomba na kujibiwa. Kuna mtu ananielewa? Tunapata uhakika wa kuomba na kujibiwa. Ndio vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Na hata tunapoingia kwenye maombi, nimekueleza jitahidi kwenda sambamba na mimi kuokoa muda. Hata kwenye maombi ambayo tunakuwa tunatembea nayo, kuna vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Jitahidi sana kutambulikana na Mungu. Nikisema kutambulikana na Mungu, kueleweka, Mungu akuelewe na Mungu akupublish, Mungu akuweke mahali, Mungu akudisplay mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiki kitu lazima tutembee nacho kwenye mwezi wa saba. Ni kitu ambacho lazima tutembee nacho kwa haya majira. Tambulikana na Mungu. Mungu akutambulishe ndani ya huu mwezi. Mungu akutambulishe kwenye haya majira. Mahali unapotakiwa kutambulika, ukatambulike. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu nisikilize, nikusaidie kitu na kitakusaidia. Nikusaidie kitu na kitakusaidia. Tatizo ni kwamba una kitu na kinaweza kikawa potential kwenye maisha yako na maisha ya wengine, ila haujatambulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujatambulika. Iko kitu ulichonacho hakijatambulika. Tatizo ndo limeanzia hapo. Hakijatambulika kabisa. Na ni ngumu sana kujitambulisha mwenyewe. Ni ngumu sana kulazimisha watu wakuelewe. Watu wakuelewe ni ngumu sana. Sio kitu chepesi kuwa please watu wakuelewe. Ndio maana ni maombi yetu sasa madhabahuni, Mungu akutambulishe mwenyewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Mungu akutambulishe katika maeneo ambayo hukutambulika.
Unajua kwa nini wanakudharau mahali ulipo? Wanakudharau kwa sababu hawaoni potential yako. Wanakudharau kwa sababu hawaoni umuhimu wako. Na wao kutokuona umuhimu wako haimaanishi wewe hauna umuhimu. Una umuhimu, lakini umetambulikaje huo umuhimu ulionao? Bwana Yesu atusaidie sana. Huo umuhimu ulionao umetambulikaje? Unachukuliwa kawaida kwa sababu hawajaona upande wako wa pili. Hawajaona thamani yako, hawajaona faida yako. Ndio maana ni kama wao tu wanakusaidia wewe. Wanashindwa kuelewa ya kwamba na wewe una kitu ambacho kinaweza kikawasaidia wao, lakini haujatambulika, haujatambulika. Na kile kitu ambacho umekibeba ndani yako kwa ajili yao hakijatambulika, hakijatambulika. So ni maombi ambayo unatakiwa kuendelea kuyaomba ndani ya majira haya. Ni maombi ambayo unatakiwa kuendelea kuyaomba ndani ya huu mwezi. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Yeye aliyekuchagua, aliyekuchagua na akakuweka mahali uzae matunda. Nisikilize. Neno la Mungu linasema amekuchagua yeye, hata sio wewe uliyemchagua, lakini yeye amekuchagua wewe. Akasema nami nikawaweka muende mkazae matunda. Manake popote ambapo Mungu amekuplace, popote ambapo Mungu amekuweka, popote ambapo Mungu amekuhifadhi kwa majira haya, lazima matunda yaonekane. Hautakiwi kuwa sehemu bure, hautakiwi kuwa sehemu wa kawaida, hautakiwi kuwa sehemu wa hasara. No, Mungu aliyekuchagua anataka ulete faida kwenye mazingira uliopo. Anataka uwe potential hapo kazini ambapo umeajiriwa. Mungu anataka uwe potential, jina lake litukuzwe kwa kile kitu ambacho kinatambulika ndani yako. Watu waone thamani yako, wayaone matendo ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vitu ambavyo lazima uvizingatie na ni vitu ambavyo lazima uwe unajifanyia tathmini kwenye maisha yako binafsi. Jitengenezee tathmini, mtu wa Mungu. Angalia hapa ninakuwa ama sikui, ninazaa matunda ama sizai matunda, nina faida ama sina faida. Kwa sababu wakati mwingine unakuwa wa kawaida tu, yani hata kwenye ofisi yako mpaka wanaweza wakakufukuza na hata pengo lako linazibika tu haraka, nafasi yako inazibika haraka. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako iko wapi? Where is your value? Thamani yako iko wapi? Mungu aliyekuchagua ndo Mungu ambaye anakuweka mahali uzae matunda. Na neno la Mungu linasema sio tu kuzaa matunda, no, na matunda yenu yapate kukaa, yapate kudumu, yabaki yanadumu. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Mahali ulipo, nimekwambia leo nina dakika chache tu za kukukumbusha hizi habari. Mahali ulipo, jaribu kujipa tathmini mwenyewe, yachunguze maisha yako kwenye biashara unaoifanya, kwenye kazi uliyoajiriwa, kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo ofisi, mahali popote ulipo, jaribu kuangalia, una matunda, una mchango wowote wa maana kiasi kwamba watu waone thamani yako mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine wamekuwa ni rahisi sana kufukuzwa makazini. Barua zinaandikwa asubuhi, jioni wameondolewa. Yaani hakuna hata mchakato wa kuondolewa, hakuna hata mchakato. Ni ile tu mtu anaamua tu kukuondoa, unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako iko wapi? Kwa nini mtu aendelee kubaki na wewe? Kwa nini huyu bosi aendelee kukuajiri wewe na asichukue mtu mwingine? Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Thamani yako iko wapi? Kwa nini uendelee kubaki kwenye hiyo ndoa na asiolewe mwingine? Kwa nini uendelee kubaki kwenye hiyo kampuni na asiwekwe mtu mwingine? We una nini cha ziada? What do you have? What do you have? Aliyekuchagua anasema amekuweka ukazae matunda. Una nini cha kuchangia kwenye maisha ulionayo? Familia yako inajivunia wewe? Familia yako inajivunia wewe? Are they proud of you? Namna ambavyo una provide kwenye maisha yao, namna ambavyo unasimama na responsibilities, majukumu ambayo unayasimamia. Thamani yako iko wapi? Thamani yako iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Jitahidi sana kutambulika. Tambulikana na Mungu. Mungu akupe nafasi.
Mungu akupe nafasi. Mungu akupe nafasi. Kuna mazingira mengi sana ambayo huenda haujatambulika. Kuna mazingira mengi ambayo kuna milango haijafunguka na haujatambulika. Na kutokutambulika haimaanishi hauna kitu cha maana. Ni vile Mungu hajakutambulisha. Mungu hajakutambulisha. Omba maombi ya kutambulishwa na Mungu mwenyewe. Jitahidi kunielewa. Omba maombi Mungu akutambulishe mwenyewe. Una kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na hicho ndo kitu ambacho kitakupa heshima. Sijakataa kwa habari ya elimu. Elimu ni nzuri, lakini unaweza ukawa na elimu na usifike popote. Nisikilize. Lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Iko ni kitu ambacho kitakapotambulishwa na Mungu mwenyewe, maisha yako yatabadilika. Neno lake linazungumza maelezo mengi sana kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba kipawa cha mtu kinapogeuzwa, kinapogeuka, kinakuwa cha thamani sana. Na huyu mtu anaweza akaketi pamoja na wakuu kwa sababu ya kipawa chake. Kinakuwa na faida, kinakuwa na maana. Maisha yako yanaweza yakabadilika Mungu anapokutambulisha kwenye mazingira fulani. Mungu anapokuintroduce kwenye mazingira fulani. Manake Mungu anapokutambulisha kiuhalisia ni kwamba hakutambulishi wewe, anatambulisha kile kitu ambacho ameweka ndani yako. It is not about you. Jitahidi kunielewa. Mungu anapokusogeza kwenye mazingira fulani, kiuhalisia ni kwamba sio kwamba anadili na wewe, anadili na kile kitu ambacho ameweka ndani yako. Wakati Mungu anapambana kumpata Moses, kumpata Musa, ilikuwa sio swala la Musa, ilikuwa ni swala la ile destiny ambayo Mungu aliweka ndani ya Musa ili Musa akawasaidie wana wa Israeli watoke utumwani. Lakini sio Musa, ni kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake. Ni kitu aliweka ndani yake. So it is not about you. Mungu anapokuweka kwenye mazingira fulani, jaribu kuwa na ratiba za maombi. Muulize Mungu, nina nini cha kuofa mahali hapa? Rapo shatara maseke. Nina nini cha kuofa? Nina nini cha mimi kutoa pia? Nina nini cha kuchangia? Nina mchango gani kwenye hii kampuni? Ni kweli nimeajiriwa, ninapata mshahara. Nina mchango gani kwenye hii ofisi? Ni kweli ninapata mshahara, lakini nina nini cha kuchangia kampuni iendelee kukua? What do you have? Nina nini? Una kitu gani? Una kitu gani? Una kitu gani? Mungu akutambulishe, kwa sababu Mungu anapokutambulisha anatambulisha kitu ambacho ameweka ndani yako. Kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu Mungu ameinvest, ameweka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho Mungu alikiona na alikiweka kwa Yusufu ilikuwa ni ule msaada wa kuja kusaidia mataifa kipindi cha ukame na kipindi cha njaa. Ndio maana process na michangizo yote ilianzia huku kwenye ndoto. Anatupwa kwenye shimo, anauzwa kwa wafanyabiashara, anawekwa gerezani. Hizo process zote Mungu alikuwa si tu kwamba anamwangalia Yusufu, lakini alikuwa anaangalia kile kitu ambacho Mungu mwenyewe ameweka ndani ya Yusufu. Ndio maana Farao anakuja kusimama, yule kiongozi anakuja kusimama, anasema tupate wapi mtu kama huyu? No, sikiliza, anasema mwenye roho ya Mungu ndani yake. Manake sio swala tu la mtu kama huyu, wanaweza wakawepo, lakini huyu ana roho wa Mungu ndani yake. Manake roho wa Mungu ndio iliyosaidia taifa likapona na njaa. Taifa likapona na njaa. Mungu akusaidie sana. Popote ulipo, nimetumwa nikukumbushe hizi habari. Popote ulipo, mwambie Mungu akutambulishe. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mwambie Mungu akifunue hicho kitu. Mwambie Mungu akiweke wazi hicho kitu. Mwambie Mungu sasa iko kitu kianze kufanya kazi, kianze kuleta matokeo kwenye mazingira uliopo. Bwana Yesu akusaidie sana. Wakati mwingine na wewe unalia, unajichanganya na wanaolia na unajiunga na wanaolia, wakati solution ya hilo tatizo umelibeba mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Wewe ndio umebeba majibu ya hayo maswali, lakini kwa bahati mbaya unalia na wanaolia, wakati wewe ndio ulitakiwa usaidie familia yako. Wewe ndio una kitu cha kusaidia familia yako. Wewe ndio una kitu cha kuibeba familia yako. Lakini ni mara ngapi wakati wao wanalalamika na wewe unajiunga nao kulalamika? Wakati wao wanasononeka wanamlalamikia Mungu na wewe unajichanganya nao. Ni mara ngapi la wakati Mungu amekuamini wewe na ameweka kitu cha maana ndani yako? Ni vile tu hujajitambua. Ameweka kitu cha maana ndani yako ambavyo kinaweza kikasaidia familia yako na ukoo wako wakatoka kwenye hiyo roho ya umaskini. Ni mara ngapi Mungu anaweka idea ndani yako?
Ni mara ngapi Mungu anakusemesha kwenye maono ndani yako? Ni mara ngapi Mungu anakupa ndoto, anakuonyesha huyu anakuonyesha wewe ni nani? Wakati mwingine kuna ndoto ambazo zinaweza zikaja ndani yako na unaonyeshwa namna ambavyo unakutana na watu wakubwa, namna ambavyo una mingo na watu wakubwa, namna ambavyo unaketi unatembea na watu wakubwa, unasaidiana vitu na watu wakubwa, namna ambavyo unajiona wewe ni mtu mkubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unajiona umefanikiwa sana. Mungu anajaribu kuonyesha kitu ambacho ameweka ndani yako kama hazina, kama hazina, kama hazina, kama hazina. Lakini ni hatua gani ya kiroho ambayo unaichukua kuomba kwa Mungu ili hicho kitu kifunuliwe kiwe wazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye muujiza wa kwanza ambao Yesu aliufanya ulikuwa ni pale Kana, kwenye harusi ya Kana. Harusi ya Kana ulikuwa ni muujiza wa kwanza Yesu kufanya. Jaribu kuangalia maelekezo na mazungumzo kati ya Yesu na mama yake kwenye ile harusi. Mama alienda na Yesu alienda. Wakati wale jamaa ile divai ilipoisha, divai imeisha, na wanajaribu kudiskasi pale, tutafanyaje, tutafanyaje, sherehe inaendelea, divai imeisha. Mama yao akawasikia, mama yake na Yesu akawasikia wa jamaa wanalalamika. Mama yake Yesu akawaambia, sikilizeni, nendeni kwa Yesu, nendeni kwa Yesu, lolote atakalowaambia kutenda, tendeni. Kuna kitu Roho Mtakatifu anatusemesha hapa. Kuna kitu Roho Mtakatifu anatusomesha hapa. Kuna kitu anatusemesha, kuna kitu anatusemesha. Nataka nikusomee kitabu cha Yohana sura ya pili. Kitabu cha Yohana sura ya pili. Naomba tu nianze mstari wa kwanza. Kuna kitu nikuonyeshe. Kuna kitu nikuonyeshe. Ipo hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ipo hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Anza kupiga hatua, acha kulalamika. Wakati mwingine maisha unaoyalalamikia, wewe ndo umebeba majibu. Wewe ndo umebeba majibu. Wewe ndo umebeba majibu. Wakati mwingine unaweza ukadhani una ugumu wa maisha, uchumi wako hauko sawa, lakini kuna idea ngapi ambazo Mungu anainvest ndani yako na hauzichukulii hatua? Kuna mawazo mangapi ya kimungu yanayowekwa ndani yako unapolala, yanawekwa ndani yako, lakini lini umeamka ukasema ngoja nifanye hii idea? Lini umeamka ukasema ngoja nikimbizane nitimize hii ndoto? Lini? Kwa sababu Mungu hawezi akakulazimisha kufanya kitu. Mungu anakupa wazo. Unapoanza kulifanya, Mungu ndo anaingilia kati. Usipolifanya, Mungu hakulazimishi. Mungu sio pepo. Pepo ndo linaweza likakulazimisha, lakini Mungu hakulazimishi. Mungu anasubiri maamuzi yako, anasubiri upige hatua. Unanielewa? Anasubiri upige hatua. Wakati bahari iko mbele ya wana wa Israeli na Musa, Musa alipiga hatua akaingia kwenye maji, ndo bahari ikapasuka. Mimi kama unalielewa hili. Musa hakusubiri bahari ipasuke ndo apite kwenye maji. No, Musa alianza kutembea ndani ya maji. Musa alianza kutembea ndani ya maji. Kuna kitu unanielewa? Wakati anaendelea kutembea na maji yanaongezeka, ghafla maji yakapasuka. Manake Mungu anasubiri hatua yako. Anasubiri useme ndio, uanze kupiga hatua. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Manake kuna process ya kukubali na kuna process ya kutii. Kutii ni kuchukua hatua. Ndiyo Bwana, niko tayari. Ndiyo Bwana, niko tayari. Anza kupiga hatua. We kila siku unadiskasi tu hayo mawazo. Unadiskasi tu hayo mawazo. Nina idea kufanya hiki, nina idea kufanya A, B, C, nina idea kufanya hiki, nina idea kufanya hiki. Lakini lini umeingiza hayo mambo kwenye matendo? Lini umeingiza hayo mambo kwenye matendo? Lini umesema sasa ninaingia rasmi kufanya hii kazi? Ninaingia rasmi kuanza hii biashara. Naenda kuanza hii biashara. Nimekuwa nikiiona kwenye maono, nimekuwa nikiiona kwenye ndoto, nimekuwa nikiona nikifanikiwa hapa. Ninaingia sasa kufanya hii kazi. Lini umetake step? Mungu afunue kilichopo ndani yako kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya pili, naomba tuanze mstari wa kwanza, alafu kuna kitu utakiona. Neno la Mungu linasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, Na mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 3, hata divai ilipowatindikia, mama ya Yesu akawaambia hawana divai. Akamwambia hawana divai. Mama yake na Yesu akampa Yesu taarifa ya kwamba divai hakuna. Angalia majibu ya Yesu kwa mama yake. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Saa yangu haijawadia. Sikiliza, naomba nibaki hapa kidogo. Naomba nibaki hapa kidogo. Yesu kutokutenda muujiza kwenye ile harusi ya Kana mpaka aambiwe haikumaanisha hana uwezo wa kutenda. Ye mwenyewe anasema saa yangu haijawadia. The time has not yet. Si ni sawa? The time is not yet come. Wakati bado. Si kwamba siwezi kutenda, lakini wakati wangu wa kutenda bado. Lakini akatenda. Ulikuwa ni muujiza wake wa kwanza kuufanya. Kuna mtu ananielewa? Una kitu ndani yako. Ile tu kuna maisha unayaishi hayaeleweki, haimaanishi hauna kitu. Haimaanishi hauna kitu. You have something. Na majira ni haya. Mungu afunue kitu ambacho ameweka ndani yako, ili si tu kikusaidie wewe, lakini kikasaidie jamii, kikasaidie familia yako, kwa sababu you have something. Una kitu, una kitu, una kitu. Leo hii nikisema watu muandike ndoto kubwa ambazo mmekuwa mkiziota, namna ambavyo Mungu amekuwa akijifunua kwako, namna ambavyo Mungu amekuwa akijionyesha kwako, akikuonyesha kesho yako ilivyo, akionyesha hatua zako, mafanikio yako, akionyesha namna ambavyo unamiliki pesa, unamiliki mafanikio, una huduma kubwa, akikuonyesha vitu vingi. Lakini ni mara ngapi unaamka unajikuta pale pale na hauchukui hatua yoyote? Hauchukui hatua yoyote. Hauchukui hatua yoyote. Si kwamba hauna kitu. Si kwamba hauna kitu, lakini ni mara ngapi umechukua hatua kwa yale maono ulionayo? Hiyo roho ya umaskini unaendelea kuisema ni roho ya umaskini, lakini wewe umeshindwa kuchukua hatua. Wewe umeshindwa kuchukua hatua. Umebaki kuwa wa kawaida. Unafanya maisha yanakuwa magumu, lakini chanzo ni wewe. Mungu ameendelea kusema na wewe mara kadhaa, lakini umeshindwa kuchukua hatua. Kibaya ambacho wewe unakizingatia ni kwamba unaona mawazo unayoyawaza ni makubwa kuliko pesa ulionayo kwenye benki account. Hilo ndo tatizo lako. Hilo ndo tatizo lako. Unaangalia idea ya biashara, unaiona kubwa, unasema nitawezaje mimi? Familia yetu ni maskini, sina connection. Ili wazo mimi nalitolea wapi? Unaona vile ambavyo uko karibu na watu wakubwa, wengine maraisi, viongozi mbalimbali, alafu ukiamka unajiuliza, mimi ni nani hata nikae na hawa watu? Listen to me. Tatizo lako ni kwamba unazipima ahadi za Mungu na mazingira ulionayo. Hilo ndo tatizo. Naomba niweke hili sawa. Aliyekupa wazo ndo anajua nini cha kufanya. Mungu ndo ameweka wazo ndani yako. Mungu ndo ameweka hiyo idea ndani yako. Mungu ndo ameweka huo mpango ndani yako. Ile tu you keep on imagine, it is not about you. God is talking to you. God is talking to you. Mungu anaongea na wewe. Ile tu unawaza, una imagine, one day unaona, unajiona mtu mkubwa, unajiona you can do this, unaweza ukafanya hii, unaweza ukafika hapo, unaweza ukawa kiongozi mkubwa, unaweza ukatawala, ukawa tajiri, ukawa na mafanikio. As you keep on imagine, God is talking to you. Mungu anazungumza na wewe. Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya kesho yako. Lakini unawaza, alafu baadaye unaangalia bank account. Unaingia kuangalia salio ulionalo, unasema haya ya mambo ya watu wengine, hivi vitu, haya mambo ya watu wengine, hii sio ya kwetu, hii sio ya kwetu bana, hii sio ya kwetu, hii ya watoto wa matajiri, hii sio ya kwetu, hii sio ya kwetu. Unapima ahadi za Mungu na mazingira ulionayo. Unapima ahadi za Mungu na pesa ulionayo. Unapima ahadi za Mungu na connection ulizonazo. Unapima ahadi za Mungu na leo yako. No. Mungu anapozungumza na wewe hadili na leo yako. Mungu anadili na kesho yako. Ndio maana anataka akutengeneze leo kwa ajili ya kesho yako. Wakati Mungu anamuonyesha ndoto Yusufu, alikuwa hadili na leo.
Hizo ni ndoto ambazo zilikuwa zinaleta matokeo gerezani. Imagine anatoa tafsiri ya ndoto gerezani, yule yule ambaye alikataliwa na ndoto zake kwa ndugu zake, ndo zile zile ndoto ambazo zilimletea kutoka gerezani na kwenda kukaa ikulu na akapata position kubwa. Zile zile ndoto ambazo zilidharaulika sehemu A zikaleta matokeo sehemu B. Ninachotaka nikuonyeshe ni nini? You have something. Acha kulinganisha ahadi za Mungu na mazingira ulionayo. Acha kulinganisha. Huenda mwezi huu Mungu amekukusudia jambo kubwa. Huenda mwezi huu Mungu amekusudia jambo la maana kwenye maisha yako, lakini linakutaka uchukue hatua, linakutaka upige hatua, linakutaka useme ndio, linakutaka useme niko tayari. Ile tu umeendelea kukusanya mawazo, mipango unaikusanya, unaandika tu kwenye diary na hakuna hatua yoyote unayochukua. Miaka inaenda, miaka inarudi, hakuna hatua unachukua, inabaki unalalamika tu kwenye maombi. No, sio swala la kulalamika kwenye maombi, ni hatua gani mtu wa Mungu umechukua. Sijui kama hili neno linamhusu mtu mmoja ananielewa. Sijui kama hili neno linamhusu mtu. Ni mara ngapi? How many times? How many times God is talking to you? Wakati mwingine mnakuwa mnasubiri Mungu ili Mungu azungumze, basi atokee hapo kwenye chumba alafu aanze kuzungumza na lisauti likubwa, oh, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Aanze kuzungumza na lisauti la kutetemeka. Wengi ndio mmekuwa mkitengeneza hayo mazingira. Nisikilize nikufunulie ufahamu wako. Nisikilize, nisikilize nikusaidie. Wengi mmekuwa mkitegemea malaika atokee usiku kwenye ukuta alafu ndo aanze kukupa maelekezo. Hapo ndo utaamini kwamba wao, nimetokewa na Mungu, nimenenewa na Mungu. No, Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na watu wake. Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe. Mungu anasema na wewe kupitia amani ya moyo wako. Mungu anasema na wewe kupitia neno lake. Mungu anasema na wewe kupitia ndoto. Mungu anasema na wewe kupitia maono. Ni mara ngapi unapata idea, unapata wazo na ni la kimungu kabisa, lakini una ignore, unadharau? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi unapata mawazo ya kimungu na unayadharau? Ni mara ngapi Mungu anaweka idea ya biashara na unaidharau? Ni mara ngapi Mungu anaweka idea ya kufanya kitu fulani na unadharau? Nisikilize nikwambie, hawa watu ambao wamefanya mambo makubwa duniani, wewe unadhani waliyafanyaje? Watu ambao wamekuwa ma creative, wamefanya vitu ambavyo leo hii tunavitumia. Mungu aliweka wazo ndani yao. Mtu aliyetengeneza simu, mtu aliyetengeneza kompyuta, mtu aliyetengeneza njia ya kupata umeme, kufua umeme, mtu aliyetengeneza hizi njia zote. Mawazo Mungu anainvest kwa watu. Aliyetengeneza airplane, mawazo Mungu anaweka kwa watu na watu wanachukua hatua. Manake aliyekupa wazo ndo anajua nini cha kufanya. Nisikilize nikwambie, wakati Yesu anazungumza na wanafunzi, wale jamaa wako pale nyikani na njaa zinawauma, hakuna chakula, wakaona mikate na samaki. Wazo la mikate na samaki Yesu alilitoa kwa ajili ya kuwapa watu. Ndo wanafunzi wakaanza kuhangaika ya kwamba tuna mikate michache na samaki wachache, haiwezekani hawa watu wakala. No, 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 nisikilize. Baadaye wakaelewa, wakasema aliyetupa wazo ni Yesu mwenyewe, kwa hiyo turudishe kwa Yesu. Ndo maana Yesu akasema okay, nipeni hivyo vitu, nipeni. Manake Yesu aliyetoa wazo la kuwalisha hawa watu ndo alikuwa anajua namna gani atawalisha kwa hiyo mikate michache na samaki wachache. Bwana Yesu atusaidie sana. Unalalamika sana. Tatizo lako unalalamika sana. You have something, una kitu ndani yako lakini unalalamika, na malalamiko yako ndo yanaficha hiyo hazina iliyo ndani yako. Na shetani ndo anatengeneza haya mazingira, anakutengenezea hali ya kulalamika. Unakuwa ni mtu wa kulalamika, unajisahau kwamba kuna kitu, kuna potential ndani yako, kuna hazina Mungu ameweka ndani yako, kuna majibu Mungu ameweka ndani yako, lakini unabaki ni mtu wa kulalamika tu, wa kulalamika tu, wa kulalamika. Mungu anapokupa siku, anakupa na njia ya kufanikiwa ndani ya hiyo siku. Anasema mimi nawapa nguvu ya kupata utajiri. Nawapa nguvu ya kupata utajiri. Nawapa nguvu ya kupata utajiri. Unalalamika sana. Unalalamika sana. That is your problem. Unajua ukiwa mlalamikaji hautaona njia ya mafanikio. Na umekuwa ukilaumu watu wengi sana. Nisikilize nikwambie, stop it. Stop it. Stop it.
Wakati mwingine unalalamikia mpaka watu, unalaumu wazazi hawajanisomesha, unalaumu ndugu hawajanisapoti kwenye biashara, unalaumu huku, unalaumu wewe, unanyoshea tu watu vidole, unanyoshea tu watu vidole, hawajanisaidia, hawajanisaidia, wamenitenga, wako hivi na hivi, ABCD, ABCD, unalaumu sana watu. Nisikilize nikwambie, msaada wako u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wako haupo kwa wanadamu. Mungu anaweza akainua watu, lakini hao watu wanaoinuliwa na Mungu ni watu ambao Mungu ameweka msaada ndani yao wakusaidie wewe. Unanielewa ninachokizungumza? Sio kwamba wao ndo wana msaada wako, no. Huo ni msaada wa Mungu ambao Mungu mwenyewe ameruhusu auweke sehemu A, sehemu B, sehemu C, ili wale watu waweze kushirikiana na wewe katika kutekeleza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Msaada wako u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema nitainua macho yangu juu nitazame milima na mabonde. Anatafuta msaada, anatafuta msaada, anatafuta msaada. Unavyolalamika unafunga malango ya kufanikiwa kwako. Unavyokuwa mlalamishi unafunga malango ya kufanikiwa kwako. Hautaweza kupiga hatua yoyote kama unalalamika. Unaweza ukawa unalalamikia taifa halina fursa, unalalamikia taifa lina changamoto nyingi. Yale malalamiko unavyoyaendeleza, unavyoendelea kulalamika, hautaona mpenyo wa kufanikiwa kwenye taifa lako. Unavyoendelea kulalamikia familia, hautaweza, kwanza hautaiombea familia yako, lakini hautaona njia za mafanikio ndani ya familia. Nisikilize nikwambie, tumekuwa tukisema sana kwa habari ya laana za kifamilia, lakini ni nani anayejua kwamba kuna baraka za kifamilia? Sijui kama ni somo linalofuata, Roho Mtakatifu atanipa nafasi. Lakini nani anayejua ya kwamba pia kuna baraka za familia pamoja na kwamba kuna laana za familia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka za familia pia. Ukiwa ni mtu ambaye unalalamikia familia, familia iliyojaa malalamiko haitaziona baraka ndani ya familia. Zitakuwa tu zinaona laana ya kwamba tunamuota bibi, ya kwamba tunaota tupo vijijini, ya kwamba tunaota tumefungwa, tunaota tuko nyumba za zamani, tunaota tunasoma. Utabaki unaona tu hivyo vitu, na shetani anakufunga hapo, unashindwa kuziona baraka za familia, kwa sababu sio swala tu la laana za kifamilia, kuna baraka za kifamilia. Nenda kamuulize Isaka, Isaac. Nenda kamsome, utaona namna ambavyo alipata baraka za kifamilia kutoka kwa baba yake, kutoka kwa baba yake. Akatembea na zile baraka, anafukua visima vya baba yake, anarithi, anarithi, anarithi hazina za baba yake. Manake kuna baraka za kifamilia. Lakini ukiwa unalalamikia tu familia, unashindwa kuelewa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kusaidia familia. Wewe ndo unatakiwa ufumbue kwamba kuna baraka ya kifamilia. Jamani, hii familia ina mbegu ya kibiashara, lazima turudi kwenye misingi, lazima tukae karibu na Mungu. Hii familia ina kitu hiki, hii familia ina wataalamu hawa, hii familia ina wanamuziki wanajua kupiga vyombo, hii familia ina wasomi, hii familia ina ABCD. Lakini unashindwa kuelewa, unabaki unatembea na laana za kifamilia. Ndio maana familia nyingi zinapigwa kwa sababu mnadili sana na laana, mnasahau kwamba kuna baraka za kifamilia. Ni watu wangapi mnaweza mkashikilia baraka za kifamilia na mkaanza kuziombea? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi? Sijajua neno linamhusu nani. Mungu awasaidie. Shataramasendere ripo shandaramasikiriandu sheketerita tarianda raba seketerita taramandush karianta rabosha yanda rika sainta riandus kariata rapa seketeterita tarianda shakeriande rekorita tarianda rabo shakaramaseke teriata taramasika. Jesus, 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 Jesus. Tatizo, unalalamika sana, unalalamika sana. Malalamiko yako yanafunga milango ya mafanikio. Unalalamikia wazazi kiasi kwamba hauoni faida ya wazazi. Unalalamikia watoto kiasi kwamba hauoni faida ya watoto.
Unalalamikia kazi yako kiasi kwamba hauoni faida ya kazi yako. Unalalamikia biashara kiasi kwamba hauoni faida ya biashara yako. Malango yanafungwa, malango yanafungwa. Malalamiko hufunga malango. Malalamiko hufunga malango. Mungu awasaidie. Malalamiko hufunga malango ya mafanikio. Shandara maseketerebosaika. Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Roho ya kulalamika imekuwa ikiangamiza watu wengi sana. Shetani anacho display kwako, anakuonyesha kwamba unastahili kulalamika. Unastahili kuilalamikia familia. Unastahili kuilalamikia biashara yako kwamba haizalishi, kwamba haina faida. Unastahili. Ndo kitu shetani anakuonyesha. Ndo kitu shetani anakuonyesha. Unapoilalamikia biashara yako, hautakuwa na muda wa kuiombea biashara yako. Lakini jambo la pili, hautaona mlango wa kufanikiwa kwenye biashara yako kwa sababu unailalamikia sana. Unalalamikia sana mahali ulipo. You blame too much. You blame too much. You blame too much. Malalamiko kwako yamekuwa ni mengi sana. Kwa bahati mbaya, unayelalamikia maisha ndo umebeba solution ya maisha. Unayelalamikia maisha ndo umebeba solution ya maisha. Kwa bahati mbaya, unaogopa kuchukua hatua. Kuna watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule mtu ambaye hajui kabisa nini anatakiwa kufanya kwenye maisha. Mtu wa pili ni mtu ambaye anajua lakini anaogopa kuchukua hatua. Anaogopa kuchukua hatua. Anasikiliza opinion za watu. Anasikiliza mashauri ya watu. Watu wanasema nini kuhusu wewe? Watu wanazungumza nini kuhusu wewe? Nisikilize nikwambie, kila mtu ana maoni yake. Kila mtu ana mashauri yake. Kila mtu ana mawazo yake. Sijakukataza kusikiliza watu, lakini usiisahau sauti ya Mungu iliyosema na wewe awali. Usiisahau sauti ya Mungu. Dunia itazungumza na wewe kwamba ni kweli unataka kufanya hii biashara, lakini si unaona uchumi hauko sawa? Mbona wenzako wanafunga maduka, kwa nini wewe unataka kufungua? Lazima dunia itakuja na taarifa, na lazima shetani atakuja na maarifa yake ya kwamba haiwezekani, hautaweza, hautaweza. Wanaofanya hichi kitu wana nguvu, they have power. We ni wa kawaida sana, angalia background ya familia yako, we ni wa kawaida sana. Kwenu nani aliwahi kufanikiwa? We unataka kuanzia wapi? Shetani anachokifanya, anaweka mipaka, na mipaka anayoiweka, anaiweka mipaka kwenye ufahamu wako. Ana set boundaries kwenye ufahamu wako. Kwenye ufahamu wako. Kwenye ufahamu wako. Ile tu unashindwa kupiga hatua kiuhalisia. Ukweli ni kwamba ufahamu wako umefungwa. Wala hata miguu yako haijashikwa. Wala hata miguu yako haijafungwa mahali. Ufahamu wako ndio umefungwa. Ufahamu wako ndio umefungwa. Unaweza ukakutana na mtu anaongea mawazo mazuri sana. Anaongea, anachambua vitu, anaonyesha solution, namna ambavyo unaweza ukasolve hili tatizo, namna ambavyo unaweza ukafika hapo, ukafanikiwa hapa. Anaweza akawa na pointi nyingi, lakini nenda kacheki maisha yake. Yamekwama mahali. Yamekwama mahali. Maisha yake yamekwama mahali. Lakini ana maongezi mazuri sana, ambapo ukimsikiliza vizuri, wewe unayemsikiliza ndio unaweza ukafanikiwa. Lakini yeye mwenye haya madini, mwenye hizi idea, mwenye hii mipango, maisha yake yamekwama wapi? Yamekwama wapi? Ufahamu. Ufahamu. Ufahamu.
Something is not okay. Na ni lazima ujue namna ya kushughulikia hayo mambo. Nimekueleza maombi ambayo unatakiwa kuyaomba ni kutambulikana na Mungu. Mwambie Mungu akutambulishe. Mwambie Mungu akutambulishe. Huenda kuna mazingira yamekutema, huenda kuna mazingira yamekukataa, huenda kuna mazingira yamekuweka pembeni, yamekutenga. Mwambie Mungu akutambulishe kwenye mazingira yaliyokukataa. Kwa sababu shetani anachokifanya, anakuondoa kwenye right place yako, anakuondoa kwenye sehemu yako sahihi, akupeleke sehemu nyingine. Manake kwenye hiyo sehemu sahihi ndo unatakiwa ufanikiwe hapo, lakini adui anakupeleka kwingine. Ndo maana kuna mazingira hautambuliki, kuna mazingira haueleweki. Mwambie Mungu akutambulishe mahali ambapo unatakiwa kutambulika, kwa sababu sio kila sehemu utastahili, sio kila sehemu utafaa. Ndo maana hata Yesu hakwenda kila sehemu, na kuna sehemu alienda wakamkataa. Sijui kama unaelewa. Yaani vile kuna watu walikuwa wanamnyenyekea sana Yesu, wanamtaka Yesu akae kwao miaka yote, lakini Yesu kuna mahali alikuwa anaenda wanamkataa. Manake sio kila sehemu ni favorable kwako, sio kila sehemu ni sahihi kwako. Ndo maana maombi unayotakiwa kuyaomba, Mungu akutambulishe mahali unapotakiwa kutambulika. Not everywhere you fit is where you belong. Sio kila mahali ambapo una fit in ndo mahali sahihi kwako. No, hapana. Hapana. Inategemea na nini umekibeba. Ndo maana ndoto za Yusufu hazikuwafaa watu wa kwao, zikaenda kufaa kwenye taifa lingine. You can imagine, aliyedharaulika kwao anaenda kuheshimika kwingine. Maanake inategemea tu ulichokibeba. Kinayataka mazingira gani? Kinataka kilete msaada kwenye mazingira gani? Ndo maana kati ya maombi unatakiwa kuomba ni haya maombi. Mwambie Mungu akutambulishe kwenye mazingira sahihi kwako. Hii ibada itaendelea. Hii ibada itaendelea. Hii ibada itaendelea. Tumekuwa na dakika chache, lakini hii ibada itaendelea. Mungu atupe hiyo neema. Hii ibada itaendelea. Kuna maarifa mengi ambayo tunatakiwa kuyajua ndani ya huu mwezi. Kuna maarifa mengi. Tumekuwa ni walalamishi sana, lakini tunashindwa kuelewa ya kwamba kuna maamuzi ambayo tunatakiwa tuyachukue, alafu tutamuona Mungu akisimama na sisi. Tutamuona Mungu akisimama na sisi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Neno hili lipate kibali kwenye moyo wako. Ukaamke mwana wa Mungu. Ukaamke. Ukaamke, umelala sana. Umekuwa unalalamika sana. Majira ni haya, ukaamke sasa. Ukaamke sasa. Chukua hatua kwenye maisha yako. Acha kulalamika, chukua hatua kwenye maisha yako. Acha kulalamika, chukua hatua. Chukua hatua. Na Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Mungu yupo upande wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakutambulishe mahali sahihi kwako. Mungu akakutambulishe mahali sahihi kwako. Ikawe heri kwenye maisha yako. Ikawe heri kwenye maisha yako. Ikawe heri kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Naziombea sadaka zako unazoziachilia kwenye ibada. Mungu akukumbuke. Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawe upande wako, akusaidie. Uliye tayari kuchukua hatua. Uliye tayari kuchukua hatua, hautakuwa peke yako. Hautakuwa peke yako. Hautakuwa peke yako. Mungu anaenda pamoja nawe. Mungu anaenda pamoja nawe. You will never be alone. Mungu anaenda pamoja nawe. Mungu anaenda pamoja nawe. Ninakuombea na ninaendelea kukuombea madhabahuni. Mungu akakufanikishe. Hatua yoyote ambayo unaipiga, Mungu akusaidie. Mungu aziongoze hatua zako, akupeleke mahali palipoandaliwa kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo. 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 Unaweza ukawasiliana na sisi, namba za simu zinaonekana hapo. Unahitaji labda maombezi ama ushauri wa kiroho, tunaweza tukawasiliana, lakini pia kujiunga kwenye magrupu ya WhatsApp, namba zinaonekana hapo pia. Huu ni mwezi ambao tunatamani tule sana maarifa ya kimungu ili tufahamu nafasi zetu kwenye ulimwengu wa kiroho, alafu tutaona mafanikio. Nikutakia usiku mwema na wakati mwema. Namba za sadaka zinapatikana hapo. Mungu wa mbinguni akutunze. Mungu anakupenda na anakupenda sana.
Ndio maana amekuruhusu usikilize haya mafundisho kwa faida ya leo yako na kesho yako. Shalom mtu wa Mungu.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.